Sasa Kiparangoto before alikuwa anamwambia Diana Rose hivi ambayo chupi kitenge.
Tired. Show me one platform umeenda ukakaa huko ukiwa kama ujapaka matope ndio utoke.
Ehe. Tunywe chai.
Ni wapi ameenda akarudi akiwa msafi?
Ehe.
Unajua tungemwacha hapa kote angetu control.
Kabisa.
Yes, of course.
Na Edna, hata Edna hawezi ongea akiwa pale juu.
Ala.
Unajua anakuwaga na kuna kitu mdanganya, anaonanga ni kama she has power over everybody, anaweza control kila mtu, so ako na ka confidence fulani ndani yake. That is why people would complain, na tukimwacha alikuwa anafikiria sisi ni wajinga.
Ehe. Ehe.
Imagine.
Hakujua it's because tunajiamini, haizi fanya anything.
I know. Eh.
Hapo sasa.
Akawa kila jioni anakuja hapa, unajua ni nini nilimfukuza siku ile ulianzaga kusema ako hapa, atafungua live aseme hivi na hivi na hivi, yaani unaenda
Eh. Eh. Eh.
Yes.
ahead of Kenya, anafikiria kwenda kufanya next, ndiye aliona
Eh.
Yeah.
wachawi siwawezi.
Ehe.
Cause we could say next anaenda kufungua live aseme nini.
Nilijua.
Alikuwa anakuja anapoa hapa chini, unamuona comment afanye nini afanye nini, sijui alikuwa anazima level.
Ehe.
Ukiangalia hivi ako hapo amekita, akimaliza anaenda anasema the same same things tumeongea, but ataongeza ka vocabulary kidogo hivyo.
Ehe. Ehe.
Ndio ikae ni kama analeta brand new story, but ukisikia content ni hii ametoa hapa.
Ala. Eh. The same.
Si ungeni prepare.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You. Ah, makofi kwangu. Nimekubali. Makofi kwangu tafadhali. Makofi kwangu, haikuwa rahisi. Tulikuwa tumefika wapi? Aha. Leo mimi hata mwenyewe nilikuwa sijui. Sikuwa najua kwamba kuna Benta Municipal pia kuna pesa ambayo pia kulikuwa kuna michezo walikuwa wanacheza. Inaitwa michezo, inaitwa nini? Upatu au inaitwa nini hiyo kitu? Inaitwa nini hiyo kitu? Upatu au chama? Chama kwa lugha yenu ya rahisi, vikoba. Sasa hicho chama mlipa watu 20 na ngapi mko kwenye chama? Mumefungua chama chenu sirisiri kama marafiki ambao mlijiunga kwa pamoja. Mkacheza chama. Hata mimi ambaye ni rafiki wa watu wengine hapo, labda Mama Benta ni rafiki yangu sana, but it's been long time bila kumsikia. Tangu mwezi wa ngapi? Ndio ile mimi mtu asiponitafuta na mimi simtafutagi, ndivyo nilivyo na sio dhambi ya tangu mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa sita hapo mwishoni. Sababu nakumbuka hata kwenye game yangu sikumuona. Oh no. My brother, thank you so much. Unanistua. Nipo nafikiria mambo mazito ya kujenga, umenistua. Makofi kwako tafadhali. Hello, thank you so much. Kidogo nitoroke. I swear to God. Wewe nilivyostuka pressure, mimi naangalia huko, natafakari watu wanavyoanikana. Nasikia go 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 go. Nikasema kuisha habari yangu. Kuisha habari yangu. Natafutwa kila mahali. Dubai by train, makofi jamani. Thank you my brother. Mungu akubariki na kuzidishia hapo ulipotoa. Endelea kuwa baraka pia always always. Thank you so much. Ni vile leo nimekuwa mpole mpole sana yani. Bosskhan, what's happened?
Acha tu, nimelala nikaamka mavuzi yamenyolewa. Kwa hiyo leo nina upara. Ushawahi kuona kipara cha mavuzi? Ndio kilichotokea jirani, ndio tunajadili hapa. So muandae namna mtakavyonisaidia kutafuta mavuzi mapya, niyaeke dai yang'ae yapendeze, na hii pete ambayo nimevaa iko kwenye tarimbo niweze kupelekwa kwa daktari mzuri, watoe hii ya silver waniwekea dhahabu, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi. Kiujumla napitia magumu, napitia magumu sana. Yeah, thank you, very important. Nilikuwa na kujibu wewe. Haya, tulikuwa tunafikia wapi sasa? Haya, na mambo mengi ya kuzungumza, japo mnivumilie tu, leo nimekuwa mpole yani. Benta Muspali, pole sana kwa kukuta. Kwa yalo kukuta ya mambo ya vyama, kucheza michezo ya pesa. Wewe uko majuu mchezo, yani unaishi majuu, mchezo unaocheza Afrika. Tuseme tu ukweli. Nitalaumu pande zote mbili. Silaumu mtu mmoja. Wewe unaishi majuu, unacheza mchezo wa Afrika. Make me understand hii kitu, au mimi ndo sielewi. Unawezaje kuwa unaishi majuu afu unacheza mchezo wa Afrika? Yaani unatoa kwenye dola kutuma kwa shilingi. Hauoni hapa ni eh? Yaani hapo unaoshwa muosho mara moja. Mimi siliwahi kunikuta zamani kipindi hicho. Miaka 10, miaka 10, no, eti miaka 10, miaka 17 iliyopita. Yes. Sababu mimi niko Zimbabwe miaka 21 sasa. So miaka 17 jiulize nilikuwa na miaka mingapi? Hivyo hivyo ndugu zangu hawa wakaniingiza kwenye chama. Mimi niko Zimbabwe natuma pesa zinaenda Tanzania. Pesa zinaingia Tanzania siku. Sasa mimi nikaa najifanya mwamba. Sasa wanatoa pesa kila wiki. Mimi nikaa natoa nalipa hata miezi mitatu natulia. Jirani, nilipata kichaa. Nilipata wenda wazimu. Wewe, nilifanya kuwa Tundu Lissu ghafla. Muda unafika na mimi ndo kupata pesa wa mwisho. Naambiwa pesa where? Pesa which? Which pesa? Nikaambia mnasema au mnatania? Akaniambia wewe unauliza kitu gani? Wewe una pesa hapa? Nikaambia mnasema ndugu zangu. Nikaambia nataka pesa yangu mimi. Mimi napigwa na baridi mwa Zimbabwe. Nafagia mabarabara, nakata kucha, napika samaki, napika chapati, nanyoa mavuzi. Leo hii pesa yangu mbona niko nakulipa kila mwezi badala ya kukulipa kwa wiki? Pesa unaondoka nayo, utarejesha pesa yangu. Majirani nilioshwa na una cha kufanya, na anayeniosha ni ndugu yangu. Hiyo sio moja tu. Ya pili nakupa mfano kabla ya kuendelea na huu mjadala. Kuna nyumba ya familia ilikuwa inauzwa. Hiyo nyumba ni nzuri tu, so nikaona ngoja hii nyumba niichukue. Hasa na hivyo mimi usafiri itakuwa ngumu. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa Vegas. Nikachukua hiyo nyumba ya familia nikainunua. Nikachukua wale ndugu wengine nikaenda kila mmoja nampa mgao wake, mgao wake, mgao wake. Sasa kuna dada yangu mmoja nilikuwa namwamini sana. Sister yangu wa damu kabisa. Nikamwambia, ndo nikamwandika kwa hiyo kitu. Sasa yeye ndo ataenda kubadilisha majina kwa sababu yeye ndo namwamini katika kila mtu. Trust me. Baada ya kuwapa mgao wao wote, alizunguka akaenda akapachika majina yake na watoto wake. Siku mimi nakuja kubadilisha majina niingize kwenye majina yangu ili nyumba niweke nani watu wengine waishi. Nilikaushwa na jirani, makende yalizeeka ghafla. Na kuambia hii ngozi ilikuwa kama ngozi ya makende hiyo siku. Niliwika kama jogoo anaochinjwa siku ya Sabato. Sister yako mwenyewe anakuambia nyumba gani? Nyumba gani unataka? Una nyumba yako hapa? Eh? Which nyumba unaulizia? Niliishiwa power. Nikafenti, nikafentuka, nikafenti, nikafentuka mara tatu. 3 time na fenti na fentuka, na fenti na fentuka. Nafungua nasema Huu sio mimi, nafungua macho namna hii. Ananiambia we fenti mpaka ufentuke tena. Hauna nyumba hapa. Na ukizidisha huko Zimbabwe hautorudi. Utakufa mzima mzima. Tunakuzika hapa hapa. Uchague uzikwe hapa au urudi Zimbabwe. Chagua moja. Chagua moja. Tunakuzika hapa au tunakusafirisha urudi ulipotoka. Ilikuwa ni kazi ya kufenti na kufentuka. Nikaona kifo nacho sikitaki. Nina watoto wangu wa kuwalea. Haraka nikaachwa kwenye mataa. Kwenye mataa. Sasa hii nayo inanikumbusha sasa Benta Muspali, na wewe unaishi majuu, unachezaje vikoba au mchezo si nini inaitwa nini, chama na watu ambao wako Afrika? Simaanishi watu wa Afrika ambao wanaishi Afrika ni wabaya, hapana. Si utafute watu ucheze michezo ya watu ambao unapoishi nao wa huko kwa Ulaya. Na nyinyi watu ambao mlikuwa kwa hiyo group, hiyo group mlikuwa watu wengi ambao pia nyinyi ni marafiki wa dhati. Kwa nini mchukue screenshot mzilete kwa mtandao ikiwa na huyu mwenzenu pia aliwaambia kwamba tarehe fulani siku fulani nitalipa hii pesa? Si msubiri hiyo tarehe ifike, au ilishafika ndio maana mnamdai? Mimi sielewi mambo yenu. Au mlikuwa mna hamu tu ya kuanikana kila mtu? Najiuliza tu, mlikuwa mna hamu ya kuanikana. Mimi nashangaa Benta aliendaga wapi? Benta hanipigiaje simu, hanitafuti, which is kwangu it's okay. Mimi sijali. Sina matatizo na mtu as long as mimi naishi, maisha yanaenda sawa. Ukinipigia sawa, na ile namba nilibadilishaga by the way. Najiuliza alienda wapi shangazi? Abujubuju yuko wapi? Kumbe Abujubuju mlimfanya mpaka akabadilisha jina. Anajiita shamba la nyama. But mimi nikiangalia namuona ako active. Najiuliza, huyu shamba la nyama ni nani? Mbona hii jina kama hii account mbona mimi naifollow? Na always namfollow, huwa na follow mtu ambaye labda namjua sana. Huyu shamba la nyama ni nani? Leo nakuja kushtuka naambiwa shamba la nyama ni Benta Muspali. Nikasema Mungu na mtume, Mtume Muhammadi, ni nini naendelea? Ghafla bin vu nasikia eti kuna pesa ilipotea 95K Kenya shillings katika mambo ya vyama. Pesa ilipotea kwa nani? Kwa Tinted. Hizi habari mmezipata wapi? Eti screenshot za kwenye group zimevuja. Haya, unabidi ukae chini utafakari. Aliye screen, okay, ukizisoma vizuri Tinted anakuandikia pale, ni kweli nitalipa deni mpaka tarehe 5 nitalipa, mnivumilie. Sasa kwa nini hao wengine wachukue screenshot wazilete kwa mtandao ikiwa huyu amesema ni tarehe 5 atalipa? Au labda makubaliano yalikuwa ya wapi? Yaani hapa kuna mambo mengi, kuna makundi mawili hapo. Hapo hao ni makundi, ni marafiki wote kwa pamoja, lakini kuna marafiki ambao wako upande wa Tinted na marafiki wako upande wa nani? Wa Benta Muspal. Lakini hawa wote wanachekeana lakini hawapendani. Unaona namna kunavyoenda? Ni kikundi kimoja cha watu wamoja wanachekeana lakini hawapendani. Na hawa ambao wako upande wa huku, kwa upande wa Benta, si kwamba wanampenda sana, wanapenda kile ambacho alichokuwa nacho. Ndio reality. Mpaka hizi voice hizi nani zinakuja kuvuja hizi message ni njia ya kuja kuaibishana hapa, lakini kwa kutafuta justice. But hamuoni kwamba ni njia nyingine pia hiyo justice kupatikana itakuwa ngumu, kwa sababu mnakuja kudhalilisha, mnadhalilishana wenyewe kwa wenyewe. Ghafla bin huu Tinted akisema hiyo pesa hatolipa itakuwaje? Msema kweli tu mpenzi wa Mungu. Tinted leo akisema hiyo pesa mimi sina, silipi, itakuwaje? Inawezekana. Sababu mambo yenu mmefanya kisirisiri, leo hii mnakuja kuaibishana.
Akisema tayari na mimi mnilipe namna mlivyoniaibisha. Je, hawa ambao wametoa hizo message kuja kuaibisha watu hapa, mlipewa ruhusa na mtu wa aina yoyote? Nauliza maswali. Na usikute hawa tena, inasemekana waliotoa hizi ni watu wawili. Watu wawili hawa wawili ndo walitoa hizo message kwa group wakazileta kwa mtandao. We mnaweza mkamfanya mtu akabadilika kuwa Matilda ghafla, mrembo kikojo. Yani mambo yanabadilika ghafla. Yani nchi inatupeleka haraka. TikTok ni speed by speed, 4 by 4. Mnafanya Benta pia umebadilisha jina. Dawa ya moto si kupotea. Benta unao pia unajifanya unapotea kwa mtandao ili iweje? Eh? Kwani unakimbia kwa mtandao? Dawa ya moto ni moto. Moja nijiweke kunywa chai, tunywe tu chai kwani ni kesho. Mimi nimetulia tu. Nilikuwa nimesahau kuweka bango hapo. Karibuni tunywe chai jirani. Chai ya kipole leo, si ya mambo mengi. Hao labda anapitia magumu. Hata sangenipigia kaniambia hata ndugu yangu kiliniramba. Nimpe hata ushauri. Kilikuramba vipi? Bwana wewe. So unajua tulikuwa huko tukicheza mchezo bwana. Thank you my brother. Mungu, napitia magumu na mimi guys, nimeshasahau. Napitia magumu, ngoja nitafute nani ya huyu. Nishasahau. Haya. Umesikia jirani? Benta ungenitafuta ukaniuliza. Ukaniambia Bosskhan ndugu yangu, unajua kimeniramba? Na mimi pia naambia kimekuramba vipi tena? Ah, unajua bwana. Hawa wasichana hawa si unawajua? Ehe, nawajua. Ehe, unajua tulikaa kikao chini tukaamua tufanye mambo ya kusaidiana. Ehe. Yaani kama nilikuwepo. Ehe, kusaidiana. Kusaidiana kivipi? Unajua hapa ilikuwa kila mtu anapokea pesa. Tuko watu 28. Ehe, hapo. Na nyinyi wote ni marafiki, si ndio? Ehe. Pesa yako ulikuwa na majina mangapi? Majina mawili. Nao wengine haya. Alikula pesa yako ni nani? Tinted. Amesema analipa, halipi. Amesema analipa. Tarehe ngapi? Tarehe 5. Hapo unajifanya mwambie sasa uvumilie tu. Yaani kabla hujavumilia unakuta mtandaoni mbona by the way hizo screenshot mbona mjanitumia mimi ndo nizisome? Hamjui kwamba hii ndio nyumba ya chai. Mambo yote yanapatikana hapa. Mbona na mimi hamjanitumia nione hizo screenshot? Nyinyi ambao mmezitoa screenshot, nyinyi ndio wabaya, marafiki wanafiki. Hapo mmetengeneza uadui kati ya huyo Tinted na huyo Benta Muspali. Ni vita ambayo mnatengeneza, mkijua mnatengeneza. Yaani nyinyi mkijua mnatengeneza amani, kumbe ni vita ambayo mnatengeneza ambayo hamuijui. Kwa nini screenshot ikiwa Benta wewe kiherehere, kichwa kama sabuni za Lady Jacqueline huko Ndhiwa, kutoka huko Bondo, mliyafanya kwa siri, kwani mtuletee hapa kutuumiza masikio? Tarehe 5 ni kesho kutwa. Kwani pia msivumilie tarehe 5, asipotoa ndo mnakuja kumwanika hapa. Sitetee mtu, sitetee huyo Tinted kwa sababu sikuwepo na huyo Benta sikuwepo, but amuni kwamba ndo mnatengeneza mambo yanazidi kuwa magumu. Trust me, na huyu msichana ana uwezo wa kusema sitolipa pesa. Mumenianika, mumenitusi, mumenidhalilisha, nimeishiwa nguvu, nimeishiwa nyege, nimeishiwa power, na hapa nilipo nilikuwa na mtoto mdogo nanyonyesha, maziwa hayatoki. Mtamlipa kitu gani? Kwa mfano Tinted akiwaambia kwamba alikuwa ananyonyesha maziwa hayatoki. Tuambizane tu ukweli. Sina siaga Tinted akiwa kwa hiyo live zake na siaga katoto nya. Sasa ule mtoto akiwa ni wa kwake.
Unajua sometimes unajua ukizalilishwa hata kama ni ukweli, unapata pressure, unapata tumbo la kuharisha, hata kama umekula pesa za wenyewe, maziwa yanakuwa hayatoki. Itakuwaje? Na mimi upande wangu mimi naamini walichofanya hivyo, hawa ambao wamefanya hivyo, wamefanya hivyo wakijua wanamkomesha msichana, lakini ni kweli wamemkomesha, wamemdhalilisha, lakini pia Benta pia popote alipo anadai pesa yake, ni haki yake, lakini pia wametengeneza uadui. Wametengeneza uadui baina yao. Na hawa ambao wamenani wamekusambaza hizo messages, wamesambaza kwa njia ya kujipendekeza. Mami pole, mami pole sana, Mungu atakulipia. Wewe unampenda sana, mnampenda sana au mnapenda pesa yake? Huyu mama mwingine sasa, mlimuona BK unapenda hii wimbo. Unaona sasa alivyokuwa mchokozi huyu. Yaani hajakomenti labda vitu vingine, anaambia mambo ya wimbo. Huu si ni uchokozi? Nani wewe hauupendi? Eh? Unaupenda huupendi? Huu ni uchokozi Pro Max. Kuna huyu mama wa Kakamega. Mama na kipochi manyo. We, mliona hizo video? Msijifanye mliona kipochi manyo cha mama mboga. Mama at that age. That age mama mboga anakuwa alishika nini ghafla? Mliona hiyo kitu? Mama mboga amejipanga kisaikolojia, kimentally, kiphysically, kingono kila kiponokiliki. Mama mboga anapiga kipochi manyoa mpaka na mbrukutu, mbrukutu, mbrukutu. We. Kumbe kinalia, yani kinaweza kuwa kama gitaa, how now? Au kikizeeka, au ni maji mengi na mafuta mengi. Unajua niko nakiangalia nasema mashallah, mashallah, lakini ndio hivyo tena, giza tena. Kipochi manyua kama kipochi manyua kimeenda shule, kipochi kinaita Jamal, haramu wea. Haramu ni mimi nazungumzia au haramu aliojianika huko? Mnapenda kujifanya watakatifu nyinyi katika hii dunia. Sura kama kikanyagio. Haramu iko wapi? Nilikuwepo wakifanya mapenzi. Nilikuwepo akichukua mwiko wa ugali akiingiza chini ya sehemu za siri. Mtakuwa mnafanya mambo yenu huko. Tukija tukiyazungumzia hapa mnasema haramu. Haramu, haramu iko wapi? Kuangalia. Ni ukweli. Aya inasema tilka hududullah fala ta'taduha fala taqrabuha. Lakini pia shetani pia na mambo yake. Unajikuta unaangalia ndio unakuwa fala ta'taduha, yani unatoroka tena yani. Mama ana kipochi. Kipochi manyua kimeenda shule. Sasa inasemekana kwamba huyu mama ngoja kwanza. Unajua leo sitaki kunani sana. Sikiliza.
Sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya, tafadhali naomba msamehe tafadhali.
Una
Naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Kuna mwanaume alinidanganya akaniambia ati atakuwa akinisaidia. Alikuwa ananitishia na hiyo nini hiyo sasa video akiniambia, oh, usiponitumia hii nitakuanika. Mimi nilikuwa na stress hata Diana. Yeye ndiye alinifanya hata nipate na stress zaidi. Mimi ni mama mwenye nasikia habari yake ati kuna vitu zinaenea. Naona hivi kuelezea hizi vitu ndio vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana.
Mumesikia mwanzo wa matatizo yote. Shosho ana miaka 58, 58. Shepu yake ni 4 by 6.
Chini ni kama tangawizi, lakini juu ako sawa. Kifua chake ni 34 to 54, sio mbaya. Shingo na kichwa chake ni 3 kwa 6, yani 3 by 6 kwa urefu. Ukimtazama kwa upande wa shingo ni 2 by 6, maana yake shingo na nani imeambatana. Inasemekana kwamba katika hii age alikutana msichana, lakini baba Sa amebeba bakuli, sio kwa ubaya, lakini amebeba kipochi manyoya bwana. Tatizo ni vile tu alikuwa anaingiza mwiko wa ugali. Sasa mwiko wa ugali uingize huko. Na huyu mwanaume ni nani alimdanganya? But tatizo ni kwa mwanaume, tatizo ni kwa huyu msichana. Na huyu mama ni nani? Kwa nini aruhusu msichana mdogo aje mwambie namna biashara inavyoenda? Yaani wasichana wadogo Gen Z sometimes mnalaana. Najua amesaidiwa sana, amepewa shamba ya 600K, na pesa taslim ameanza kuchangiwa pesa muda si mrefu, na ndo napenda upande wa Wakenya. Wakenya, saluti kwenu. Yaani mnazidi kumpa heshima hata kama amepitia magumu, lakini haiwezi kuwa the same. Kwa nini mama wa miaka 58 mumnyongeshe? Kwa nini mfundishe kuwa alishiaka nini? Mama, ngoja tumsikilize, nimsikilize vizuri.
Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa na lipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyesha vile utafanya. Akaenda akanionyesha vile tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa.
Tapuru.
Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumia yangu, akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, ni miaka 7 sasa imepita.
So siwezi kumlaumu. Siwezi kumlaumu hata kidogo. Haki wanaume. Huyu msichana anamrecruit, anamuingiza kwenye mambo ya kunyonga. Sasa huyu ambaye wananyonga naye, kumbe naye anamrekodi. Haijaishia hapo, kidogo kidogo mwanaume anajitoa akili. Anaambia sasa wewe, ili nikuonyeshe namna kunavyoenda, ngoja nikuonyeshe. Mwanaume anatoa tarimbo yake, tafiki sununu cha mali safi, anakiweka hapo. Mwanamke naye alikuwa anapitia magumu, ana nyege zake, akaona kama mwanaume ameamua kujianika, na mimi ngoja twende nalo nipate 200 300 ya kunisaidia kimaisha. Haki shida haina. Mungu mbariki huyu mwanamke. Muondolee aibu. Muondolee aibu, kwa sababu ingekuwa labda alikuwa na pesa zake na maisha yake, asingefanya hivi. Ni shida, na shida haichagui. Pole sana shangazi.
Na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie.
Ndiyo.
Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we, hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa.
Ala.
Mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit.
Yaani mwanaume na akili zake na nyege zake amechukua kipochi manyoya cha mwanamke mtu mzima age go like Age ya 58, 59 huko. Umelipia kipochi manyoya 20K. Na baada ya hapo unamtishia, ukijua na maisha magumu,
Mpaka
unamtishia kwamba utamuanika. Unaanza kuomba ile pesa yako mdogo mdogo, nitumie 20,000, no, 2,000, 1,000 mpaka pesa yako inaisha. Na bado unapata the audacity ya kuja kumwanika. Huyu atakuwa Mnigeria. Hii ni story kama ya Lizi wa Kolo. Yale yale ya Lizi wa Kolo. Trust me. Yale alofanywa Lizi wa Kolo ndo haya haya. Sema Lizi wa Kolo hakutoa pesa. Na sijajua kwa nini mara nyingi wakitaka kunyongesha watu wanaambia wanywe mavuzi. Lizi wa Kolo aliambiwa anywe mavuzi. Kipochi manyoya au kibwenye kikabaki kama hey, kisambusa wewe, acha we. Na shangazi naye katika hii age ya 68, 69 huko unamnyoesha mavuzi by force. Eti mwanzo alitengeneza video eti kipochi manyoya akikaa hakionekani eti kwa sababu mavuzi yamefunga ile sehemu. Mama anaja kujitanua kidogo, kiwembe kiondoke na kinembe. Anavokata ule wembe ule kidogo, wembe ukate kinembe. Ni Mungu tu alimzuia. Thank you my darling, thank you. Ni Mungu tu alisaidia. Thank you my darling. Oh my love, thank you, thank you. Mungu akubariki. Ni Mungu tu aliweka mkono. Wanaume watu wabaya sana.
mimi mwenyewe nashindwa. Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika
Ooh. Thank you my darling, thank you so much.
change line ya simu. Sasa hivi sikuangi na hiyo line. Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee. Na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa na watoto msamaha. Mwenye aliona hii ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali avute tu na sitarudia hiyo kitu tena.
Maskini.
Huyu msichana mwenye anaitwa Wambuna Tabitha wakaniokolea, wakanitoa huko Meru.
Mama, video zako ninazo. Oh, thank you my darling sweetheart. Oh my day, thank you. Kale njakukubira. Ya njakukubira. Thank you, thank you. Thank you sweetheart. Mungu akubariki my darling. Thank you so much. Mama, mimi kama kipenzi cha warembo, mtetezi wa wanyonge, nimeamua kukusamehe kutoka moyoni. Mimi kama kipenzi cha warembo nilipoona kipochi manyoya nikaanza kukulani, lakini shida hazina mwenyewe. Chizi una uwezo wa kumchekea ikiwa kama sio ndugu yako. Najua haya yote uliyafanya kwa sababu ya shida. Sasa basi, aibu hii Mungu aipeleke kwingine, na hii aibu hii Mungu aitengeneze kuwa baraka kwenye maisha yako. Usahau yote yaliyokutokea. Mungu akuongoze njia iliyonyooka mama yetu, lakini pia mambo ya ujenzi tena ya kunyongeshana tena uache. Mungu akuonekanie. Hakuna aibu kubwa kama sehemu siri ya mwanamke. Mwanaume una uwezo wa kuweka pale, mwanaume ni mwanaume. Mwanaume sehemu za siri zikionekana, aidha itakuwa market au kuitwa majina mengine tofauti. Lakini kwa mwanamke imekuwa mwanamke kuitwa malaya, malaya ni mwanamke, na wanaume pia ni malaya wamo. Mungu, hii aibu ambayo ameipata huyu mama ibadilishe kuwa baraka, na uichukue uipeleke kwa mwanaume, ateseke katika hii dunia, apitie magumu, asiwahi kupumzika katika hii dunia, kwa sababu alisahau kwamba huyu mama ana watoto, wataona hii kitu.
Na watoto wana uwezo wa kujinyonga, wengine wako maboarding watachekelewa. Kuna namna huyu mama ana uwezo wa kujitoa uhai. Yaani hakuangalia huyu mwanaume kwamba kuna mambo yatatokea baadaye baada ya hizi video zote. Mwanaume apigwe kipigo cha mbwa koko huyo. Mungu akubariki. Wewe jamaa ambao umetoa land yako ya 600K ukampatia huyo mama na title deed, barikiwa. Barikiwa mpaka ushangae. Na wale watu wote ambao wanaendelea kumchangia huyo mama, mubarikiwe siku zote. Mubarikiwe mpaka mshangae. Hiyo aibu ambao mnamfuta huyo mama, ipo siku pia Mungu atawafuta aibu zenu. Chochote kizuri unachomfanyia mwanadamu katika hii dunia kina malipo. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kina malipo. Thank you, very important. Maoni mbalimbali ya watu mbalimbali ambao wamejitokeza na kuongea ujinga au kuongea mambo mazuri. Nisikilize komenti zao.
We, nasikia ati ni fundi wa simu ndiye alileak hizi video za Mama Lare kutoka huko Meru, mama wa mboga, hadi mnamwita Alisha Kanini. Ati huyu mama alikuwa na simu ya mkopa akapeleka kwa fundi, ilikuwa imeharibika, and then huu fundi ati vile alitengeneza simu kidogo kidogo akaingia ingia huko ndani, so kuona uto tuma video akasave, na watu wanakuanga na hii tabia, akasave kwa simu yake. Kufika kwake akaonyesha bibi yake, bibi yake naye akaendelea kuspread. That's why hizo video zake ziko kila mahali. We!
Nyoko mshenzi. Muhusika ameshakuambia ni mwanaume alizitoa ambaye wanajuana. Leo hii unakuja kutengeneza video unatuambia kwamba ni simu, fundi simu. Haki wa Kenya sometimes. Na ni mwanamke pia anajifanya kama anachekelea. Kichwa kama sanduku ya mtoto wa marehemu. Na miwani yake kama kobe. Badala likae chini likemee mambo yametokea mabaya. Eti we wea. Sipendi ujinga namna hii. Ngoja nisikize na huyu. Na huyu pia anasemaje? Lazima nipate maoni. Na huyu pia ni kiongozi. Musila si Musila huyo.
Mapenzi hufikisha watu mahali ambapo mpaka wanatumiana vitu ambayo haifai. Kuna video nimeona kwenye mtandao ambayo ni video ya mama mzima ambayo sio mzuri. Najua mama ako na watoto, ako na mzee labda, na mwenye aliexpose, I'm very sure ni mwanaume ambaye alikuwa maybe wamependana na yeye ama ambaye walikuwa in love na yeye. Mama ambaye nimeona inatoka pale mlimani.
Tap tap guys.
Kwa hivyo please men, stop exposing our women. You know someone alikutumia video, maybe time hiyo alikuwa ametrust zaidi kwamba wewe mtu wake utaima expose. Tafadhali, why do that to that such a woman? You know, mnaweza fanya hivyo ukifikiria is a joke, mtu kama huyo apata amejiua, kwa sababu atasema nitaishiaje watoto wangu wakiona video kama hizi kwenye mtandao. Please men, respect. Kama umeachana na mtu usiachilie video zake weke kwenye mtandao. Na pia kwenye social media, nawaomba wale ambao mna blackmail kwamba mtaweka kwenye social media is not the right thing.
So mishaweka ziko Telegram.
The only person to be blamed ni mwenye alishare hiyo video.
Maskini.
Naomba huyu mama aende apige ripoti, huyu mtu aweze kuchukuliwa hatua. Ndio hakufanya kitu mzuri, but what is shared in privacy should remain in privacy. What's done in secret should remain in secret. Why expose such a woman? She's mature, she's elderly, she doesn't deserve that.
Maskini. Yeah.
So for those who went ahead and posted our videos on the platforms, on media platforms, please, you need to apologize. You need to look for this mama. Actually, you should be arrested because you are also polluting the digital space. Such videos should not be in the digital space. That's environmental pollution, the digital environmental pollution, and action needs to be taken. Naomba maafisa wa polisi wale wana deal na cybercrime, please. Kwa ile sheria ambayo ilipitishwa cybercrime, wacha sasa deal na watu kama hao ambao wana expose video chafu kama hii, waweze kuchukuliwa hatua ili wawe funzo kwa wengine. Najua kuna kina dada wengi, kina mama.
Mimi naweza kunywa chai lakini siwezi kuchukua nisambaze kipochi manyua cha mwanamke.
Uchi wa mwanamke ni very sensitive. Nitakuja hapa ninywe chai kama tulivyokunywa chai ya juzi ya nani, ya wale wasichana na huyu kijana, mambo yao ya uchafu lakini siwezi kumtumia mtu, siwezi sambaza mahali popote, kwa sababu who knows kwamba kesho itakuwa ni watoto wangu watafanyiwa hivyo. Chochote unachokifanya katika hii dunia kitakurudia, kiwe kizuri au kibaya. Huyu Museri amesema, ameongea vizuri zaidi hadi. Ngoja nisikie na huyu mwingine.
Sijui kama umesikia story ya huyo mama mwenye nudes zake zilikuwa zina trend kila mahali. In fact, karibu Wakenya wote wamekuwa wakiwatch nudes zake. Ametoka nje na akasema vile story ilifanyika. So this is how it happened. Huyu mama ni mama mwenye ni single mother, ako na watoto wanne na pia anaishi na watoto wa sister yake watatu.
Oh.
So akakutana na dem fulani na huyo dem akamwambia yeye anakaanga tu kwa nyumba, like ana pesa zake, anapata pesa zake, na akamwambia anaweza mpeleka kwa app fulani yenye anaweza pata mzee.
Ndio.
So huyu mama akaenda akaonyeshwa hizo mastaff za internet nini OnlyFans, and during that time akakutana na msee, na huyu msee wakaanza kuchat, na huyu msee akamwambia like atamuoa.
Oh.
So after wameanza hivi conversation, huyu mzee akaambia huyu mama ni aje, si unitumie nudes zako and then ndio niweze kukuona, ukinitumia nudes zako ndakutumia do. Huyu mama for the first time like akakataa kabisa, akasema like yeye haezi tuma nudes, but huyu jamaa akamwambia ukinitumia ndakutumia 20,000. So huyu mama juu alikuwa anahitaji pesa za school fees and so on and so forth, akatumia huyu jamaa hizo nudes na huyu jamaa akamtumia hiyo 20,000. Manze, hii kitu inaitangwa sextortion. Immediately after amemtumia hizo nudes, huyo jamaa akamwambia amrudishe hiyo do yake, and then akikaa kidogo, like akikaa kama 2 days 3 days, anaambia huyu mama nitumie 1,000 ama ni kuanike. Akakaa tena anamwambia nitumie kama 500 ama nikuanike kidogo, nitumie credit ama nikuanike. So huyu mama akaona manze, mimi siwezi endelea kutumia mtu pesa na sina pesa na hata sina mzee like.
Huyu ni mdaku kweli, makofi kwake kwa huyu mdaku. Huyu mdaku anajua kudakua. Huyu ameongea vizuri, ameongea kile kitu ambacho kipo, ambacho kinaendelea. Anyway, mumesikia habari kinachoendelea. Msijifanye mjasikia. Ngoja nisongeze blanketi kwa umbali, kuna baridi. Mumesikia? Mambo ni mengi. Hebu nijifunike kidogo, shetani asiniingilie zaidi hapa, kaja kunivuruta makende ghafla. Mumesikia? Msijifanye mjasikia. Tusitiane wazimu hapa. Si walijifanya wamependana, ni marafiki, wameanikana. Sasa inasemekana kwamba, hebu ngoja nikae mkao wa kula. Yo. Ngoja nini kidogo niwapeleke na mtaratara vizuri. Lazima tucheke tu. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Iko wapi? Tusikilize hii kitu afu niwaambie ni kitu gani kinaendelea.
Tired. Show me one platform umeenda ukakaa huko ukiwa kama hujapaka matope ndio utoke.
Kapuru guys. Nimeletewa ile kitu nimepewa card guys. Tap tap the screen. Tap tap the screen. Sasa mwaka huu mwezi wa 5 au wa 6 nilicheza hii video. Nasikia baridi, I'm not feeling good. Au uogopi nimekuwa mpole zaidi. Wewe ukiona nimekuwa mpole ujue kuna jambo yani. Nimerudi najisikia hivyo. Sasa nilicheza hii video nikasema hawa watu watakuja kupigana. Wakasema shetani wewe unatuombea mabaya, sisi hatuwezi tukaachana, tunapendana, tutazikana. Nikaambia kumanina, ikiwa Kaini alimuua Abel na ni ndugu wawili, kwa nini nyinyi msiachane? Sasa basi, hii ilikuwa ni video ambayo Dhadha aka Uncle. Hii chai nitairudia kesho, lakini kwa leo wacha niongee nikiwa mpole. Nikiwa mpole mpole. Kesho yani nikipata muda vizuri nitakuja kuicelebrate. Sasa Kiparangoto before alikuwa anamwambia Diana Rose hivi ambayo chupi kitenge.
Tired. Show me one platform umeenda ukakaa huko ukiwa Kama hujapaka matope ndio utoke.
Ehe. Tunywe chai.
Ni wapi ameenda? Akarudi akiwa msafi.
Ehe.
Unajua tungemwacha hapa kote angetu control.
Kabisa.
Yes, of course.
Na Edna, hata Edna hawezi ongea akiwa pale juu.
Ala.
Unajua anakuwaga na kuna kitu mdanganya, anaonanga ni kama she has power over everybody, anaweza control kila mtu. So ako na ka confidence fulani ndani yake. That is why people would complain, na tukimwacha alikuwa anafikiria sisi ni wajinga.
Ehe. Ehe.
Imagine.
Hakujua it's because tunajiamini.
I know.
Haizi fanya anything.
Eh.
Hapo sasa.
Akawa kila jioni anakuja hapa, unajua ni nini nilimfukuza?
Eh.
Siku ile ulianza kusema ako hapa, atafungua live aseme hivi na hivi na hivi.
Eh. Eh.
Yaani unaenda ahead of Kenya anafikiria kwenda kufanya next.
Yes.
Ndiye
Ehe.
Yeah.
aliona wachawi siwawezi.
Ehe.
Cause we could say next anaenda kufungua live aseme nini.
Nilijua.
Alikuwa anakaja anakuja anapoa hapa chini, unamuona comment afanye nini afanye nini, sijui alikuwa anazima level.
Ehe.
Ukiangalia hivi ako hapa amekita, akimaliza anaenda anasema the same same things tumeongea, but ataongeza ka vocabulary kidogo hivyo.
Ehe. Ehe.
Ndio ikae ni kama analeta brand new story, but ukisikia content ni hii ametoa hapa.
Ala. Eh. The same.
Si ungeni prepare.
Ilikuwa lazima niweke ndio tujue nani huyu mgonjwa huyu. Mbwa koko. Nasikia aliua bwana. Na si lazima uue mtu na nini?
How can you even this?
Unaweza kuua mtu na
WBM takataka BK Call Mkamba ni mtoto wangu, nimemzaa. Nishinde kung'ang'ana na mashida yangu, nijue namna nitanyoa mavuzi, nikae sawa, nipigie watu. Nipigie watu na mkataba nao. Wewe ukimpigia, wewe ukichukua simu yako ukimpigia, tofauti ni gani na mimi nikimpigia? Muachage upumbavu. Kila mtu afe kizungu. Kufa kizimbabwe na mimi nife kizimbabwe. Kila mtu apambane na hali yake. Haya mambo ya kuvutana vutana kwa mitandao, mwisho wa siku ndo tunakuja kuzoeana hapa. Chukua simu yako umpigie. Niko busy na mambo yangu, nimechill na enjoy. Wewe unakuja kunipa shida za watu wengine. Mimi mwenyewe nina shida zangu hapa. Takataka Bombay, India, Bangladesh, Wahed. DJ mtu focus, wachana huyo.
maneno. Unaweza kuua mtu na maneno kenye unamwambia pale kwa nyumba. Inakaa alipatia bwana yake stress mpaka akakufa.
Na hapo aienda hata hiyo matanga. Hii 1 million basi si nini? Badala ya kufikiria venye utapeleka watu kotini.
Huyu ni refugee.
Suine matako uende Kenya.
Aende wapi na refugee?
Ende basi ukaangalie kaburi wewe, gasia ya mtu.
Ala.
Alafu nasikia akinipatia advice. Anafikiria mimi ni simba. Saizi hawezi ongea juu ya Roso juu amenyamazishwa. Na utuletee accountability hiyo pesa ulipewa nasikia hata haikufika.
Tap tap guys.
Sasa mimi sijaona. I'm just saying ilifika hata kama sijaona.
Hakupewa.
Eh?
Nasikia haikutumwa yote.
Guys, tapuru tapuru.
Wewe ni mtu wa kupatia mtu Kenya anaweza fanya ati advice.
Aha.
If you really cared about entrepreneur, you would have contacted her inbox.
Hangemwanika.
Utafuta hata ule mtu mwenye wanaongeaga na yeye, umwambie hey, kuna story nimeletewa inbox, na hata nashuku hata hizo nini notes hakuna.
Aha. Eh. Aha.
That lady sounds like blackmailing. Huyu dem atoe do. Ana sound kama mwenye ana blackmail.
Eh.
Kizaga saa zingine.
Na si hivyo ndo
Eh.
Hata anataka kutumia bwanake pale mali alisema hata alikuwa anataka kutumia bwanake nikamkataza. Hapo ndio hey, hey.
Ala.
Hapo ndio nilisema
Eh?
pure blackmail.
Hapa ni
Na ujue Diana Rose ameambia huyu msichana hata si 40 unaitisha, itisha 400,000.
ala.
Unipatie 300 uchukue 100.
Eh?
Mchawi wewe, madeni zimekuzunguka chokora.
Yeah, Asante Mungu, asante Mungu kupokea dua yangu. Nacheka kama zuri. Yaani leo Chupi Kitenge hapo unaitwa wewe ni mchawi na rafiki yako wa karibu sana. Meladia anakuita mchawi. Funguka kiparangoto da, funguka.
Hiyo sasa hapo ni deal ameweka. Unaona venye uliendanga kwa Meru Priti ukamwambia akupatie 100,000 kwa barua ya thao mbili.
Napenda.
Gagoda ya thao mbili. Ukamwambia akupatie 100,000 umpe lawyer. Hivyo ndivyo umefanya na huyu. You are out to extort entrepreneur. Si ati hatujui. But then unatuletea kuma ya nini ya Sudo, tupeleke wapi?
Kuma tena.
Tupeleke wapi kuma ya Sudo?
Ala.
Leta kuma ya watu wenye wanakujaga live na sura.
Kuma.
Hizi kuma tunafaa kukompea sura na pale chini venye panakaa. Wewe umeamua kutuletea kuma ya nini? Ya Sudo. We are not interested.
Kuma ametoka wapi? Mambo atakuwa mengi.
Hatuna shughuli nayo.
Shetani ashindwe.
Na hata mtu kama uvurugi hapa kwa social media, if you're so peaceful. I'll give an example. Ni kama useme unatuletea kuma ya TikTok. Tupeleke wapi? Hata hataki kuangalia.
Mnataka ya nani?
Hataki kuangalia.
Kenya kwa Janeko.
Ama who is the most peaceful person kwa hizi streets?
No one.
Nani peaceful hapa? Mtu andika hapo chini.
Mimi hapa.
Nani anakuwa peaceful?
Si mimi.
Tuseme kama kuma ya Pesh.
Nichukue mboro yangu.
Awe ni kivuruge. We yako kwanza hata itanunuliwa.
Tuseme kuma ya
Hata itanunuliwa, itauzwa. Tuambie the most peaceful person. Si nani ako interested nayo?
Kuma ya Tuseme kuma ya nani? Ya Sialo. Wameandika Sialo.
Sialo anakuwa peaceful. Nani ako interested nayo? Hiyo ni ya Omote. Hiyo ni ya Omote tu. Hatutaki kuona.
Poa sana.
Venye tumesema hatutaki kuona ya entrepreneur. Hatutaki.
Akiwa wanawake hao.
Mjinga wewe. Hata ya Juni hatutaki.
Chupi Kitenge huyu anakanyagwa.
Hatutaki ya Juni.
Subiri tusikilize vizuri.
Yeah.
Nataka kuona yake.
Hatutaki ya watu
Atuletee yake.
Yake labda na torch, mwenye kuchukua kuiba yake inaweza ibiwa na torch peke yake. Unajua anakuwa na confidence juu anajua yake haiwezi patikana ama mjui?
Yake kuna kuma hata ingiana.
Haiwezi patikana. Yeye mwenyewe hata akumbuki lini mwisho aliona. Haiwezi patikana.
Yoni.
Yaani mnasema kwamba Chupi Kitenge kuma yake haionekani mpaka aichungulie na tochi. Hamjamwambia poa. Mbona nyinyi mbona mnasemaje? Eti hata yeye mwenyewe muhusika mwenye kipochi manyua chake hajui lini alikiona. Hamjamwambia poa.
Huko mpaka uende na bulldozer mbili.
Yake haiwezi onekana. Lazima itafute na torch.
Huko mpaka uende na bulldozer mbili, moja ishike mapacha moja na ingine ishike mapacha ingine ndiye sipanue.
Na mbona mimi simuoni hapa?
Hapo katikati uweke crane.
Ala.
Ngoja niende juu.
Hatukujua yake crane.
Ala. Kumpanua tena.
Yeah. Juu sasa huyu itapatikana ache for sure. Na hata my God, ndio maana anapenda kuona ya watu akiimagine.
Kabisa anaongea, lakini unajua hata ile confidence ni jua anajua hata hakuna mtu ashaiona. Yaani hakuna mtu anaidai. Mnasikiaga unaweza muuliza, imagine mtu anamuuliza kwani ulikuwa unalia? Mbona umefura macho? Anamwambia si babaka alinitomba sana mpaka sijui nikafanya nini. Ama alirepiwaga na babake. Ni
Hey! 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 Woo! Woo! Rudia.
Hatukujua yake crane.
Yeah. Juu sasa huyu itapatikana ache for sure. Na hata my God, ndio maana anapenda kuona ya watu akiimagine.
Kabisa anaongea, lakini unajua hata ile confidence ni jua anajua hata hakuna mtu ashaiona. Yaani hakuna mtu anaidai. Mnasikiaga unaweza muuliza, imagine mtu anamuuliza kwani ulikuwa unalia? Mbona umefura macho? Anamwambia si babaka alinitomba sana mpaka sijui nikafanya nini.
Kaburu. Wow.
Ama alirepiwaga na babake. Mi sitaki hata kuongea vitu kaa hizo.
Utakaji na umeshaongea. Yaani unamaanisha Chupi Kitenge alibakwa na baba yake mzazi. Nikisema mimi nimeongea vibaya. Mwanamke akimwambia mwanamke mwenzake na ni marafiki, yeye ameongea poa. Haya. Kumbe mumesikia?
Nikikumbuka kuna a very peaceful sister here. Hapo sitaki kwenda, lakini nauliza kwani nini alifanyiwanga na wanaume? Hii hasira yote anakuwaga nayo ni juu hakuna mwenye ashaimuuliza halo. Halo, hakuna mwanaume boy child, hakuna. Ama mnaonanga hasira yake ikiwa normal kwa mwanaume? Mwanaume hata anaweza tuma request innocently, analipukiwa. Nani amekwambia mwanaume pande hapa juu, toka hapa, sitaki wanaume kwa hii live. Na siku hizi ako na hiyo matusi moja ya babako, babako this, babako that, babako alinitumba sana, babako you know, because that is what she wishes. Na kuna mtu ako hapa saa hii
Sasa baada ya matusi yote ambayo mnasikia, hii ilikuwa last year. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea guys. Inasemekana kwamba taarifa ambayo imenifikia, mnakumbuka kipindi kile Mtaratara alikuja hapa? Mnakumbuka? Mnakumbuka kipindi kile Mtaratara alikuja hapa akamwaga chai yake, mwisho wa siku akasema na recording nyingi sana. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mtaratara akataka kuchezesha ile kitu, kuna kitu alitaka kuchezesha akaziwia. Mnakumbuka? Tukakaa kama masaa mawili tukisubiri, 2 hours tukisubiri recording. Mnakumbuka? Sasa napunguza sauti, sitaki majirani wanisikie. Siku ile nafunguka sasa. Yes, ile recording Mtaratara alikataa kuichezesha kwa sababu ingeharibu mchango. Na aliyempigia simu Mtaratara asicheze hiyo recording haraka sana ilikuwa ni Swale. Swale. Yes, Swale ndo alimpigia Mtaratara akamwambia ukichezesha hiyo kitu ya Chupi Kitenge mambo yatakuwa ni mengi. Hata tukimbia tunaona kama tumemsaliti na wewe ni rafiki yangu wa karibu. Sasa basi itabidi tu hapo kama Bosskhan tu hapo, lakini usichezeshe. Usichezeshe hiyo recording. Na hivyo tunaishi naye kinafiki kwa sababu huyu mama sio mtu mzuri. Huyo ni swala yake mwambia Mtaratara, tunaishi na huyu mama lakini sio mtu mzuri, tutamwaga hivi hivi karibuni, tutamwacha. Tutamwacha kwenye mataa. Sasa inasemekana kwamba juzi kati kuna mambo yao yalikuwa yanaendelea hapo katika hicho kikundi chao cha bipolar, wanajiita mabipolar. Mwisho wa siku ikaonekana Chupi Kitenge anampendelea sana nani? Maggie Thatcher. Anampendelea sana, kumbe huyu kiparangoto dhadha anko naye anaona hao wasinibebe ufala, mbona hivi? Mbona niongeze sauti au niachie hapo? Niende chini kwa chini. Sitaki kushauti. Baada ya hapo Kiparangoto anapiga mahesabu. Mbona kama Chupi Kitenge anamtetea sana nani Dhacha Dhacha? Na huyu Dhacha Dhacha amenizidi kitu gani? Kidogo kidogo inasemekana kwamba Chupi Kitenge mwenyewe huyo huyo alimfuata Dhacha Dhacha chini ya maji, akamwambia nimesikia namna umezungumziwa. Sasa basi nikiongea mimi itaonekana mimi ndo nashambulia. Nataka uende ukafungue live. Kanyaga huyo Dhacha Dhacha, kanyaga nani anko, mkanyage mpaka wote nywele. Nikasema ala, kwa sababu Maggie Thatcher asingeweza kufungua live na akili yake peke yake kuja kumjibu rafiki ya nani ya Chupi Kitenge bila kuwa na ruhusa ya Chupi Kitenge. Sijui tunaelewana hapo. Maggie Thatcher asingepata the audacity ya kuja kufungua live kumkanyaga anko bila ruhusa kutoka kwa bosi, kwa sababu mwisho wa siku adui ya rafiki yangu ni adui yangu. Ukipigana vita na rafiki yangu it means pia umenunua ugomvi kwangu. Unanielewa vizuri ninachomaanisha? Unanielewa jirani? Ukipigana vita na monster it means na mimi kwenye hiyo vita nimo. Siwezi kukuchekea na umepigana vita na monster. Tunaelewana hapo? Ni mfano nawapatia. Sasa basi, Maggie Thatcher kufungua live na kuanza kumkanyaga anko. Baada ya anko kuongea, Maggie Thatcher alipiga simu kwa Chupi Kitenge na kumwambia rafiki yako amenitusi ya kutosha. Akamwambia nilikuwa nimechelewa tu kukupigia simu. Kanyaga yeye mpaka wigi ziote kwa kichwa. Kanyaga yeye mpaka achike kwenye ndoa. Kanyaga yeye mpaka akose period. Kanyaga yeye mpaka ajikute kwa level 55 ya miaka. Ndo Maggie Thatcher alikuja hapo. Akapepeta kwa ruhusa ya nani? Ruhusa ya Chupi Kitenge. Munaona mchezo uliochezwa pale? Na mkumbuke kwa upande wa watu wengine huku, kwa upande mwingine kuna huyu anaitwa nani? Kemi. Huyu Chemistry na jicho lake la kumanina hampendagi Chupi Kitenge abadan katani. Miaka miaka. Hapendi upuuzi. Huyo Kemi wa kwa anko huyo hapendagi upuuzi wa huyu Chupi Kitenge, hataki kusikia. Sasa inaonekana hawa pia walikuwa wamejiandaa kisaikolojia kwamba muda wote huyu ni hii bipolar hii. Unajua tayari ukishaitwa bipolar ni mwenda wazimu, akili yako sio timamu. Ina maana maji ya baridi, maji ya asubuhi, maji ya jioni, kitaumana tu muda wote. Na Saleh akiwepo pale alikuwa ametulia tu akisema hapa kuna jambo, ngoja nitulie muda ufike. Mambo yanazidi kuchemka kidogo kidogo, watu wameshapigana vita, Maggie Thatcher ameshapigana vita na anko. Kilichofanyika ni kitu gani pale? Ni Chupi Kitenge kuingia chini ya maji na kumpigia Maggie Thatcher. Sasa tujifanye kama mimi sikuwepo na sijui kilichofanyika. We jifanye unakuja kuomba samahani. Sawa? Jifanye unakuja kwa platform tuombe samahani, alafu mimi nitakuwa upande wako. Mimi nitakutetea, nitakuwa upande wako. Sawa? Yani mimi niko na wewe, sikuachi. Unajua mimi tumetoka mbali. Huyu ameshindwana na huyu mwenzake, ataniweza mimi? Nitakutetea kwa kila kitu. Kidogo kidogo bipolar number 1 anampigia simu bipolar number 2. Wewe fungua live tunakuja huko. Live ikafunguliwa. Saa ngapi Chupi Kitenge asimpigie dhadhadhacha nani anko ashare live kwake na vitu vingine, kuja tuyamalize. Kumbe anko hajui kinachoendelea, hajui kama amekanyagwa na Maggie Thatcher, hajui. Na ukumbuke Maggie Thatcher alikanyaga mpaka watoto namna wanarusha mavi, namna watoto wananuka ondoo za nguruwe, namna si wazazi wao. Mambo yalikuwa ni mazito guys, mambo ni mazito. Huku anko anaambiwa naye anasema namna Maggie Thatcher sio aliua bwana, sio ilikuwaje, mambo yao ni mazito. Sasa Maggie kama amekuja pale kama malaika, akapanda hapo. Alipopanda hapo akaambiwa mute. Story ikaletwa, story ikaletwa, story ikaletwa. Hapo Kemi naye yuko hapo juu. Kemi akitaka kuzungumza, Chupi Kitenge anamwambia, we funga mdomo, usiongee, usinivunjie heshima, sio namna gani? Oh, kwanza sikuwepo. Kwa hiyo live mimi nilikuwepo. Chupi Kitenge alikuja akamwandikia inatosha sasa. So ina maana kama unakuja unaandikia kama inatosha, it means ulikuwepo, ulikuwa unajua kinachoendelea. Kwa mfano mimi rafiki yangu akija hapa kiniambia Bosskhan inatosha, it means wewe rafiki yangu unanisupport. Ulikuwepo nilipoanza na hapo unajua inatosha, ina maana unajua kinachoendelea. Kidogo kidogo akaambia watu wachezeshe recording. Recording ikaletwa guys. Hiyo recording kuletwa pale ikasikilizwa, si kwamba Chupi Kitenge alikuwa haijui hiyo recording, alikuwa anaijua tu, alikuwepo hiyo live Maggie Thatcher akikanyaga anko.
Ikaletwa recording tukasikiliza. Mikukutano mkundu wa shangazi yako, matako ya baba yako, shetani, unalala kama shetani mguu mmoja, haulali usiku. Usinipigie simu, ondoyo. Haulali usiku, kazi yako ni kukaa tap tap the screen na wanja zako kama za Airport Wilson. Uso umekuparama utafikiri ni ngozi ya makende ya jehanamu. Yaani sura ni ngumu wewe. Mwanamke gani wa mzungu ambao huna mbele wala nyuma? Taka taka mbrukenge. Nikasema mama yangu, game over. Kidogo kidogo nikirudi hapa kwa nani? Kwa that naye. Tulikuchangia mchango, lakini wewe unajifanya ni daktari, daktari gani shetani omba omba. Unajifanya unataka kila kitu kwenye maisha. Team bipolar unajifanya wewe ndio upo. Si namna gani? Wewe kwanza uliua bwana. Baba yako amekufa akipiga sama sote. Ikasema, napenda. Au ni marafiki ambao walishapaki hapo hawatakosana. Nikasema hapo napenda. Kidogo kidogo recording imeshachezwa pale. Ankosi akageukwa. Uncle, you know, you are the one who started this. You know, see, us as bipolar, you know. Nikasema you know where, which you know. Usiongee kama kasuku mkosamiwa. You know where, which you know. JB, you know, you know. You don't want to surrender that. Yeah. We, ongea vizuri. Ongea vizuri, wacha kuongea vitu vinataka kupasuka ko. Kiparango toa amini macho yake. Anatoa macho kama mjusi. Anatoa macho utafikiri nyoka iko kaburini napiga sama sote huko. Yaani haamini macho yake. Kidogo kidogo ameanguka. Anasema, oh, sitaki kupanda hapa. Adui yangu namba 1 yuko hapa. Amenitukania watoto. Nikasema, Nyie mjui hii ni politics. Mchezo huu ni mchezo wa ndani bwana. Unahitaji akili, unahitaji ujue namna kunavyoenda hapa. Kidogo kidogo Kemi wa Mlambezi ameshuka. Huyu mwingine naye ameshuka. Kidogo kidogo wakaanza kupigana vita sasa. Vita zikaanza. Katika vita kuanza, nasikia huyu anko naye, from today nimepona ugonjwa wa bipolar. Kwanza watu wa mabipolar ni mamonster. Nikaambia kumaanina, usi monster huyu wa kwetu huyu a. Kumbe anamaanisha ni mizimu, akili zao sio timamu. Kwa hiyo amepona. Nikasema nikacheka kijenerali. Nilicheka niliposikia mambo. Haki, napenda sana, napenda mambo kama haya. Nikacheka tena niliposikia habari nzito kama hizo, ha? Oh, unajua mimi nimepona ugonjwa wa bipolar. Kwanza from today msinisa. Kidogo kidogo mwingine anakuja. Unapona vipi? Mbona unasema si ni monster, si mashetani? Hao watu wanatafutania sababu. Wote ni mashetani, wote wawili hawa. Matakataka mburukenge. Wanatafutiana sababu tu. Nikasema nyinyi urafiki wa mtandaoni mnaujua. Urafiki wa mtandaoni mnaujua. Watu walikuwa wakiitana buu hapa, buu buu buu, leo hakuna cha buu. Leo hii Chupi Kitenge umeingia hapo. You know I love you so much. We have a lot of things we have to nini nini. Nikasema we subutu. Nikasema iwezekani, lazima ukweli ujitokeze, mambo yote tuyajue hadharani. Guess what? Leo siri zimeanza kufunguka, watu wameanza kuanikana paruanja. Chupi Kitenge amesema kwamba wajiandae, vita ndo kwanza imeanza. Yaani ataanika one by one bila kuogopa dudu wala mende. Na upande mwingine wa anko anakuambia mimi naye nimejiandaa, vita lazima twende nalo, twende nalo.
Na chats. I have everything. So pambaneni, pangeni chai zenu vizuri na mu make sure chai zenu zinaeleweka. Straight and clean tea. Msiniletee chai za ujinga, najua mko wa madwanzi. Panga chai vizuri na date na
Hapa vita inaendelea ni kati ya upande wa bipolar number 1 na bipolar number 2. Sana bipolar number 1 imechemka, imewaka moto, na bipolar number 2 huko pia ni kujiandaa, yani kunataka kuchangamka hapa katikati. Siri zote mlizoongea, nataka muanikane mpaka vipochimanywa vyenu hapa.
Mulete ma voice note. Chupi Kitenge na kuaminia pia na wewe. Takataka, murukenge, shetani na kuaminia pia. Leta recording zote mlizoongea. Unaelewa? Na wewe anko dhadhadhadha, kichwa ka sabuni za Lady Jacqueline, kichwa kama kende rafumuli, jitokeze pia. Tuletee kila kitu. Usiache. Yani muanikane mpaka eleweke. Yani kuchangamke kwanza, hakujachangamka nowadays. Unaelewa? Lazima kieleweke. Kama kuna mahali alikuambia sio ameenda kufanya operation au surgery ya mapua, hakikisha unatuletea. Umesikia anko? Tuletee kila kitu. Usimuogope. Tumeelewana anko? Dhadha dhadha. Leta kila kitu. Kama kuna mahali alikuambia huyu ndugu yake, kuna kipindi mlikuwa marafiki na ndugu yake huyu Roy, kipindi kile ameenda kutana, ameitiwa wanaume mbalimbali wakamfanyia. Tuletee hizo siri zote dhadha dhadha. Umesikia anko? Leta siri zote unazijua, namna viatu vilipatikana kwa Lady Jacqueline na nguo, yani funguka, usifiche kitu, kwa sababu pia utakuja kuanikwa baadaye. Unaelewa? Bipolar number 1 inaongea, sikia.
Screenshot imeambatana vizuri na recording imeambatana, panga vizuri.
Panga.
Msiniletee vitu za ujinga, mimi sitaki ujinga. Mupange chai zenu poa. Umesikia? Ati mnafikiria you can gang up against me. Mimi Diana Rose.
Ala.
Yawa. Ati I don't need mchango. If you don't need mchango, return the fucking money.
Hey! Hapa anazungumzia mchango mliojenga choo. Sasa anacheka ya. Majirani, mkumbuke kwamba Anko Dhadhadhadha aka Kichwa Yai alijengewa choo. Sasa basi, katika maongezi yake ya hapa na pale aliambiwa kwamba sikuwaomba mchango, shobo zenu ndo zilileta zisababisha mnachanga. Chupi Kitenge na wakamoto, huo mchango tuliokuchangia rudisha pesa. Rudisha pesa, rudisha pesa. Haya, kanyaga.
If you don't need mchango, return the freaking fucking money. Period.
Eh?
Show me your pride. Return the money.
Wa?
Return the money if you're proud enough. You don't want mchango, give the fucking money back. What's the big deal? Usipige
Niliwaambia kitu cha kwanza katika hii dunia ni kuomba. Ukiomba ni sawasawa umejidhalilisha, anytime soon utaanikwa. Haya. Haya.
mdomo kwa TikTok.
Ehe.
Bring that money back.
Ehe.
Kama unajiamini, weka hapa namba. Ati yo, mara pesa ilikuwa kidogo kwa sababu ni pesa za mamako.
Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa, naishiwa nguvu. Naomba maji guys. Pesa ya mamake tena. Mamake yule, jamani, mamake sasa alikuwa na nani kahawa kule chini. Si nyinyi mlituletea kwanza Chupi Kitenge. Kuja useme ukweli. Hizo video za mamake dhadhadhadha anko. Au nifunguke. Si ni wewe ulizileta kwa mtandao? Si ni wewe? Leo unamtaja mamake mtu hapa. Na nyinyi ndio mnakuwa kwanza, msitukane wazazi, msitukane watoto. Mama yake anahusika vipi hapa? Anyway, kanyaganini mpaka eleweke. Kunywa maji kidogo. Mambo ni mazito haya. Ala. Yana baridi. Hebu rudia hapo.
Namba. Ati yo, mara pesa ilikuwa kidogo kwa sababu ni pesa za mamako.
Ala.
Ni pesa za mamako ama za kwenu?
Nashangaa.
Ulikuwa umezitoa wapi?
Eh?
Kama zilikuwa kidogo zilichangishwa, rudisha upewe mingi zenye unatafuta.
Ala.
You've been given free money you've not worked for. And you're coming here to open your mouth ati pesa sijui hiyo figure haikukuwa the same one.
Eh?
Kama hata watu wa kwenu hawajai kukupatia pesa kama hiyo.
Ala. Kanyaga.
Hala? Mimi?
Chupi Kitenge shetani, wacha kunikopi. Nikisema ala pia unazungumza ala tena. Shat. Wewe usiniingize kwenye kundi lenu. Hiyo ala niachie. Hiyo ni Kiarabu kwanza, maana yake ni mshangao. Na unajikuta unazungumza namna hiyo hapo. Msio vitu vingine msinikopi kopi. Mnanikopi namna gani? Maana client funguka, hiyo ni ya kwangu. Usinikopi. Mara ala, hiyo ala niachie mimi. Na hiyo ndio ni ya kwangu. Na hiyo nyingine Jicho la kumanina ni ya kwangu. Nasikia mnatumia tumia tu huko nje. Kidudi na maneno hii. We. Kwa hiyo hapa dhadha. Anko unaambiwa kwenu hata wakikusanyika hawana uwezo wa kukupatia hiyo pesa ulipata, na ikibidi urejeshe hiyo pesa. Sasa nachotaka upande wako pia fanya kazi moja, tuletee wale wanaume anko, wale wanaume ambao walimuingilia Roy, kwa sababu unawajua. Nataka muanikane, kila mmoja mwanike mwenzake hapa. Si unasikia unavyoambiwa kwamba pesa si ya mama yako. Mama yako ametusiwa hapa. Umesikia anko, mama yako ametusiwa hapa matusi makubwa. So, usikubali pia na wewe, lazima kieleweke. Thank you.
I try me. Wadonjo hospital, arwakra. Ya utugo kode. Abe ung'e adiera koso winjaga awinja mana e radio Nyasachiel.
Aya, umesikia kwa Kijaluo amekwambia najaka na hospitali makani ya Jaluo hospitali. Unasikia? Eti una bahati naelekea hospitali, lakini nitakuweka mahali pako, maana yake nitakukanyaga. Yani ameongea kwa Kijaka na kutafsiria wewe ambao huelewi. Umeelewa? Eti una bahati naelekea hospitali na ndakutibu wazimu namba 3 amepanda, lakini subiri nirudi. I will show you who I am. Thank you.
Ui, Nyasaye wuora. Wacha
Amemaliza na kicheko cha wenda wazimu. Awero huya, maana yake ujui unacheza na nani. Umesikia hicho kicheko? Wii, awe ura, maana yake haujui unacheka na nani au unacheza na nani. Umesikia anko? Hakikisha unaleta evidence kama alivyosema mwanzoni. Leta kila kitu, mumalizane, tujue nani mshindi.
nivae kwanza, wacha nikunywe dawa yangu.
Umesikia? Anakunywa dawa sasa. Anameza dawa.
I can be stupid, I can be smart, I can be everything. Unasikia?
Aha.
Hebu block huyu mkana mnyonga, aende akapanue kuma yake huko alafu ainyoe. Block
Kuma tena. Sasa mtu tu ameweka emoji ya kucheka, unamwambia tu akapanue kuma. Jamani, huyu mama naye akili yake inakuaje? Kwa nini mtu aweke tu emoji ya kucheka eti aende akapanue kuma yake sio akainyoe? Kuma na kucheka vinahusiana wapi sometimes? Na hao wanaume ambao tuko kwa hii internet, mnatufundisha kitu gani? Mshasikia kuna mwanaume anamtukana mwanaume mwenzake eti mboro mboro mboro? Hakuna. But hii kuma nyi wenyewe kwa wenyewe ndio mnaidharaulisha. Mwanamke ndo anaibisha kuma mwenyewe, ni kuma yake, lakini yeye ndo anaitaja. Ni mara ngapi umesikia mwanaume akitaja mboro wa mwanamume mwenzake hapa mara kwa mara? No one. Lakini huyu haya feminist.
hiyo umbwa. Guok. Don't talk about mchango if you cannot return the money.
Arudisha.
Kama pesa ni kidogo, return it back.
Rudisha pesa.
Period. Then you go look, enda utafute watu wa kwenu wakupatie hiyo mingi.
Tapuru.
Haya, watu wanakaa kwa live wanakuchangia pesa.
Aja.
Akuwa hiyo ni pesa. I go looking for my friends because my friends gave 90% of mchango zenye ziko hapa kwa TikTok. Yes, my friend.
Kicheko cha Kichina hicho. My friend, umesikia akitupikiza unajipiga kifua. Eti kwa hii TikTok nzima una marafiki wewe? Ni ugomvi wenu haunihusu. Kazi yangu ni kunywa chai. Mimi hamjanichokoza, kwa hiyo sina haki ya kuwaingilia. Yeah. Thank you, very important. Yani your friend ndo alichanga pesa yote.
Yes, my friends. Ala, hati pesa ni kidogo. Rudisha, watu wa kwenu wakupatie hiyo ingine. Mrudishe zote. Wengine wanakuja hapa kujifanya ati Zuma. Zuma makachia.
Ala.
Irito ni Zoom mondo mi siling 5,000. 5K only is what is making you become an actress for 2 days. Ala.
Sasa hapo anachanganya na mtu mwingine. Huyo mwingine ambaye anatajwa hapo unajua ni nani? TikTok drama. TikTok drama naye anachanganywa humo. Inasemekana kwamba TikTok drama akishapewa pesa anaambia afungue live. Anakunywa pombe cha pombe, analewa, anakunywa hapo, anahara na kukojoa, anajifanya anapigiwa simu, anaingia kikombe kidogo kidogo, anawaangusha wanaamka mafala. Sasa inasemekana juzi kati walimchangia pesa. Baada ya kumchangia pesa ya kutosha, na wakamwambia kuje aingie kwa mtandao awafungulie live. Alivyowafungulia live, guess what? Aliwafungulia, alivyoona kwamba kuna mambo hayaendi sawa, akapiga jicho la kumanina huyo huyo, akasema msicheze na mimi. Akaingia kikombe, wakamwita kiwasikia kidogo kidogo, pungulu.com. Yani inasemekana huko moto unawaka, mgawanyiko umekuwa ni mgawanyiko, watu wanapigana vita vita baridi. Msije mkashangaa huyu lele huyu akaunganika na anko kumpiga vita huyu shangazi huyu mwenye manyege.
Kama pesa ilikuwa kidogo,
Huyu alikula. By the way, TD alipewa 500,000, 500, ni 500, 500K. Tangu alipopokea hiyo pesa, unaambiwa alimea mavuzi ghafla. Jeuri iko hapa. Yaani yeye hamumwambii kitu. Ameshapata hiyo benefit aliyoitaka, mambo mengine haimuhusu. Alishafanya stoku ya mwaka mzima, mambo mengine hayamuhusu.
enda police station ukastaki. You are very lucky. I'm going to the hospital. Very fucking lucky.
Ya.
Nivae nguo zangu. Sikuambia mtu anichangie duok pesa.
Ala,
Surudishe.
narudishaje pesa? Pesa inarudishwa? Ulisikia wapi pesa? Pesa inarudishwa?
Bipolar this, bipolar that, bipolar this, bipolar that. Bipolar documentary, bipolar sitting room, bipolar meza, bipolar kit. Allah.
Kwani Minioi ametoka wapi na anifollow? Minioi umetoka wapi na
Gilri kucha. How long are you going to take? Don't take too long.
hapo anaongea na nani? Na ule jirani yake yule. Ule mzungu anakaa juu, wanashare choo. Umesikia? Anataka kwenda hospitali na hapo amebanwa na muharo, anataka kuharisha. Anaambia usikae, usikae, utakaa muda gani huko? Usichukue muda mrefu. Nyumba za kushare mtakoma. Mtakoma. Yaani hapo umebanwa, unataka kuharisha lakini haujui cha kufanya. Na siku hizi nasikia ameokoka, alikuwa akiharisha kwenye ndoo, ni kama ameacha. Sasa namuuliza huyo room nani mate huyo, utachukua muda gani kutoka huko? Ehe. Aya.
Kama unatoka Diana, toka pole pole because none of you add anything to me. You don't add no money. You don't add no intellect, nothing.
Aha.
Nothing. You don't add anything. You don't add no viewership, no nothing. No exposure, nothing. Hakuna kitu mnaniadia hata kidogo.
Chekesha.
Nothing.
Eh.
Nothing at all.
Eh.
So why are you thinking you're special?
Kanyaga.
You're not special.
Aha.
You don't add zero negative. You add nada to me.
Ah ah.
Nada. Nada. Zero.
Ah.
Yeah. Yabe un gi bahati. Yabe ya Nyasaye achiel. Yabe gino otimore sa marach. Ya gino otimore marach yawa.
Marachi yawa. Yaani nyinyi yani mmenishikilia pabaya wakati ambao nina mambo mengi, ningi nitawakomesha. Hapo ni kwa kijaka.
Gino otimore marach yawa. Gini no ok onego timre kama.
Umesikia?
Gino onego we. Otimore marach sana.
Mkumbuke na hapo ana hasira ya kuhara.
Kuna mtu ako kwa choo kule amemwambia atoke, imeshindikana. Kwa marachi na vitu vingine, hasira na kila kitu ni mengi.
Very bad timing.
Sikia mavi amebana.
Ti mtu anataka kuongea hawa. Ati nataka kufundishwa content. Ati content that sells and what does not sell.
Sasa hapa anacheka nani? Anamchekea anko. Anko dhadhadha ndo anachekiwa hapo sasa. Ehe, endelea.
Me. Dan. Nimesema mpange chai zenu vizuri, make sure umezipanga na madates zikuje one by one, one by one, one by one.
Ala.
Sawa. Nimemaliza Makena. Sasa nimalize kunini?
Tapuru gani?
Jiva.
Haya, mumesikia. Msijifanye hamjasikia. Narudia, msijifanye hamjasikia. Mambo ni mazito. Baada ya hapo nataka hii vita ichangamke. Hii vita haijachangamka. Sale uko wapi? Sale ongeza chumvi. Sale jana nikanyaga chupi kitenge nikapenda. Alimkanyaga kutosha. Ngoja tusikie upande mwingine huyu wanasemaje huyu.
Imenika, kuna there's something that caught my mind. Ama I came across a clip where I'm being told sijui sichangangi ati sijui si sichangangi ati sijui
Lazima tusikie pande zote mbili. Chupi Kitenge ameshazungumza, ngoja tusikie na anko anasemaje kuhusu shutuma.
nilichanga 2,000. Sikuwa nichange, ni vile mlinipata off guard. Kwani mimi nikiwa mahali nitachangia mpaka strangers wenye sijui? Kiulizo tu, kwani kuchanga is it by force? Kuna kitu imenika, kuna there's something that caught my mind. Ama I came across a clip where I'm being told sijui sichangangi ati sijui si
Ala, unaeleweki.
healed. Consider wenye hamjapona, consider kumeza madawa bila pombe. Jua itaki. Na msiniambie bipolar iponi, inapona.
Ala.
But again, if any of team bipolar needs me, I will be there. I will be there. If I'm needed, I will be there to support each and everyone. But from today, mimi nimepona. Okay?
Sasa umeponaje bipolar na unataka kwenda kujumuika na bipolar? Wewe nao ukiachwa achika, kichwa kaa yai. Si umeachwa? Mbona unataka kujirudisha huko? Mkiachwa mnaachika. Wewe umedai umepona. Kinachokurudisha huko ni kitu gani na wenzako ni wenda wazimu? Huogopi kuambukizwa tena? Mimi sijapenda bwana. Hebu tengua hiyo kauli kichwa yai. Tengua hiyo kauli, tema chini. Nataka mlete siri zenu zote za chini ya maji muanikane hapa. Mwambie kusema you be there au you be there where? Hatutaki kusikia you be there. Kama umepona ni muda mwafaka wa kuongea yale yote yaliyofanyika mkiwa wenda wazimu. Thank you.
Mimi nimepona. Swala hajapona, huoni venye anazungusha.
Usiongeleshe ukiwa hujachukua shot ya Gamaisa JB.
Amuoni venye Swala anazungusha zungusha.
Mimi I will not take your words. Nakwambia utuongeleshe ukiwa
Swala pombe na madawa at the same time.
JB, tena unatuongelesha kama unapiga shot ya Gamaisa. Cheers. Hiyo na hiyo guys. Mgonjwa ambaye anakunywa pombe guys, do not believe akisema amepoa.
Juu nimepona.
Sawa?
Nimeambiwa nikunywe pombe yote nataka.
Hajapoa.
Lady yangu iko empty. Yes, Jaded.
Kwa sure umepona.
Na nimepona.
Wacha wanipime.
Usijaribu kuniwekea nini zenye sina. Zenye mnafikiria mimi nimepona. And I'm praying kila mtu apone pia. Because yes, utapona.
I wish pia mimi nitapona very soon.
Utapona. Just take your medication well.
Na huyo Kemi sasa. Kemi huyo ndo hampendagi Chupi Kitenge hata kidogo. Na sasa hivi alikuwa analala na chupi, sasa hivi atakuwa analala uchi. Kemi ndo huyo, Kemi huyo.
Alikuwa Chupi Kitenge akimwangalia, takataka inaongea kitu gani? Takataka inaongea kitu gani? Alikuwa kilala usiku, amelala na chupi imembana. Safari hii ni kama amevua chupi, anapumua sasa. Anapumua at least. Alikuwa amesubiri kwa muda mrefu kweli.
I was supporting a friend.
Take your medication well.
Mimi I was supporting a friend who had bipolar. Kama amepona rafiki yangu, oh, mzigo umenishuka.
Itapona.
I wish.
Nina.
Huyu nani wananiambia nifungue Masogo Hospital munikome? Kwani hamuoni niko live jamani? Mbona nakuja mnapendaga maneno?
Nani amesema? Mwenye amesema ablokiwe? Mwenye amesema ablokiwe?
Itwa ile detach ndo nani?
Masogo.
Kwa sababu Aga Khan anasema Masogo ya Aga Khan ifunguliwe saa hii.
Ah ah.
Mungu.
Double guys. Nimesahau kuambia kinachoendelea. Rachel Otuoma huko hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.